Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tanzanian sweetheart Wema Isaac Sepetu pamoja na Yobnesh Yusuf, wengi tukimfahamu kwa jina la Batuli Actress. Sasa wawili hawa wameingia katika mgogoro mzito mpaka kufikia hatua ya kuitana mafuvu, kitu ambacho kimekuwa sio poa. Watu wanasema kwamba hata kama Wema amekonda huwezi kumfananisha na fuvu lile skeleton. Yes, fuvu kabisa, Kiswahili tuzungumze hivyo, umeona? Kiukweli bifu limekuwa zito hatari. Yote ni nini? Inasemekana kwamba kila mmoja hajataka kukubali kuwa chini ya mwenzie. Kama ambavyo unajua, tupo katika msimu wa kampeni tukielekea katika uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 28 mwaka huu wa 2020, uchaguzi wa urais, wa bunge pamoja na madiwani. Waigizaji wa filamu na wasanii wa muziki wamekuwa wakisupport vyama tofauti tofauti, lakini wengi wao wameonekana kusupport Chama cha Mapinduzi. Sasa upande wa Bongo Movie kuna kile kikundi kinaitwa Mama Ongea na Mwanao. Mle ndani anapatikana Batuli pamoja na Wema Sepetu. Sasa inavyosemekana hakuna ambaye amekubali kuwa chini ya mwenzie. Wameanza kurushiana madongo na kutukanana matusi ambayo yanakuwa sio poa, kitendo ambacho watu wanasema kwamba Wema kwa mwaka huu ameamua kuwa peaceful na baadhi ya watu ambao walikuwa na muda mrefu haongei nao, akiwepo Aunty Ezekiel, lakini pia Kajala, mtu ambaye aliwahi kukiri kwamba hatakuja kumsamehe katika maisha yake, lakini aliweza kumsamehe. So watu wakaona kwamba Wema amekuwa mwema sana, basi atakuwa hana beef na Bongo Movie wenzie, lakini kumbe kuna watu walikuwa na beef zao za chini chini. Hatimaye bifu limeweza kuibuka. Hapa nakuwa nazungumzia yeye pamoja na Batuli. Kiukweli wamechambana sana katika mitandao, yaani vichambo sio vya nchi hii, mpaka kufikia Batuli kusema kwamba Wema ni fuvu. So unaona namna ambavyo Wema amekonda sana, yaani Wema ameisha kiukweli, mwili wake umepukutika kwa mpaka amefikia hatua anaitwa fuvu. Watu wakasema hii hatari kumuita mtu fuvu, mbona kama hii kubwa sana, yaani binadamu mwenzio tu hivi hivi from nowhere unamfananisha na fuvu. Issue ilianzia kwa Batuli ambaye alianza kuposti picha fulani vyakiwa na Bongo Movie wenzie, lakini pia alikuwepo na waimbaji wa Bongo Flava akiwepo Stara Thomas, kina Halima Yahaya na mama wengine watu wazima. Akaandika kwamba timu mafanikio kikosi kazi, makada waaminifu, makada imara, viongozi wa akiba. And then pale chini akaandika kwamba no drama za kitapeli jamani, kuna anayedai mamilioni huko. Hii caption kama vile ikaleta kwa kasi kwamba makada waaminifu, makada imara, viongozi wa akiba, no drama za kitapeli jamani, kuna anayedai mamilioni huko. Na huko walikuwa wameenda Zanzibar kumsupport mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wao wameenda kuwa viongozi wa akiba kwa sababu pale Steve Nyerere hakuwepo pamoja na Wema Sepetu ambao ndio viongozi wao. Kwa hiyo wao wanakuwa viongozi wa akiba. Kwa nini imekuja hivi kwamba kuna mtu anadai mamilioni? Inasemekana kwamba ni kama kuna dhuluma fulani imepita kati yao, wamedhulumiana, sijui kuna pesa ilitoka Steve sijui na Wema wakawa wamewapiga, yani kama vile let's say labda mmepewa milioni afu unampa mtu 200,000, alafu labda mpo watu wawili ambapo mngepiga pasu 500,000 500, wao kama vile wakawa wamewakacha fulani hivi. Haikuishia pale, baada ya Batuli kuposti vile, Wema akaa ameiona. So Wema Sepetu pia akaenda katika Instagram page yake akaposti. Sasa ndipo ambapo utamu ulipoanzia, battle likaanza kama lote. Wema akaenda kuposti picha na kuandika kwamba eti nimesikia kuna viongozi wa akiba, nicheke mie, viongozi maini nini, kuna vitu fulani vizito ambavyo alivyoandika pale, alafu akasema kwamba ngoja tu ninyamaze, hebu ni shoot mie. Akawa ameandika vile. Alivyoandika vile ili caption, watu wakaanza pale kwenda kucomment. Miongoni mwa watu ambao walicomment kuna ndugu zake pia. Mwingine alicomment anaitwa Kenny Sepetu akasema kwamba kwani yule kijeba ulimfanyaga nini? Yaani anateseka, alafu nimegundua kumbe kanilima block. Wema akajibu kwamba hata najua basi, alafu kinachonikera ni unafiki wake uliomjaa, mtu mnafiki kuliko mchawi, ha, sitoweza kiukweli. Wakaanza kuambiana kwamba mtu mwenyewe hatumuoni DSTV wala Azam, kwa sababu Wema si unafahamu kwamba ana series yake inaitwa Karma inaonyeshwa DSTV, lakini Batuli kwa sasa haonekani kwenye tamthilia yoyote, so wanasema kwamba hawamuoni Batuli DSTV wala Azam. Nakwambia wakaanza kuchamba, Wema akaanza kuchamba chamba kwenye comment, wanajibizana kule na watu wakimfuata let's say wakimtetea Batuli anawajibu. So Batuli baada ya kuona Wema ameandika vile, akaenda kwenye Insta story yake akaposti kipicha cha fuvu lile, fuvu la binadamu. Alivyoposti vile watu wakasema ina maana gani hii? Kwa sababu Wema amekonda sana, ndio sasa hivi unamfananisha na fuvu, mbona issue imekuwa kubwa sana? Kwa hiyo mambo yakaanzia hapo. We alivyoposti hilo fuvu, Wema hakuvumilia. Akaenda Wema pia kupitia Instagram page yake akaposti picha, alikuwa na mwanaume fulani ambaye alikuwa anacheza naye na sijui ndo mpenzi wake mpya mwenzangu, mimi hata sifahamu. Akaposti akaandika my mood all day and today, nimemisi sana huyu HB wangu. Akawa ameposti yule mwanaume, lakini yule mwanaume haonekani sura, akimaanisha kwamba mood yake alionayo siku hiyo amemisi sana mwanaume wake. Afu akasema kwamba message delivered, lakini ama nini ikikuchoma kama pasi imekuhusu, kwamba ujumbe umefika ama nini, na kama itakuchoma Basi utavimba tu mwenyewe utajijua. Pale chini akaandika eti viongozi wa akiba. Bado unawaza ujue kwamba ile Batuli alivyoandika kwamba wao ni viongozi wa akiba baada ya kwenda Zanzibar, Wema hayupo, sijui Steve Nyerere hayupo, kwa hiyo wao wamekuwa viongozi wa akiba. Wema bado anaendelea kuipigia madongo kwamba eti viongozi wa akiba. Na baada ya kuona lile fuvu limepostiwa ndo akaja kumposti yule mwanaume wake ambaye alikuwa anacheza naye. Kwa hiyo kumbe kile alichokiandika moja kwa moja Batuli kilimchoma, ndo maana akaja kumuita Wema nani? Wema fuvu. Kwa hiyo story imekuwa kubwa sana, wanaendelea kuchambana, vichambo vimekuwa kama vyote. Ile posti ya Batuli ya kuweka lile fuvu ikionyesha kwamba akimuonyesha Wema ni fuvu iliwakera watu wengi sana. Unajua Wema amepungua sana sana, hata zaidi ya vile ambavyo alikuwa anapungua mwanzoni. Watu wanasema jamani Wema amekonda. Sasa hivi Wema ameisha, not kukonda tu, tunatumia neno kuisha kwa sababu hata kuna baadhi ya picha alikuwa anaonekana amevaa suruali akiwa na kina Kajala. Ukumbuke Wema alikuwa na mwili kama kina Kajala zamani huko nyuma, lakini sasa hivi amekuwa kama katoto. Kwa hiyo ile kitu kumuona Wema amekuwa kama mtoto mdogo, mwili ule, watu wanasema kwamba Wema ameisha mno. Ndio maana yeye Batuli akaamua kuposti lile fuvu akimaanisha kwamba yule ni Wema. Watu wakasema hii sio poa kiukweli. Yaani unaposti fuvu na binadamu mwenzio kweli? Mbona hii nzito sana. Kwa hiyo story imekuwa kubwa sana, wakaanza kuchambana. Timu Wema wakamvaa Batuli, wacha waanze kumtukana. Alafu nikukumbushe tu kwamba wawili hawa walikuwa ni marafiki wakubwa sana kipindi cha nyuma, hata kabla ya hizi kampeni. Wema na Batuli walikuwa ni marafiki sana. Nakumbuka kuna kipindi Batuli aliwahi kuunguliwa nyumba. Alivyounguliwa nyumba, Wema akamsaidia sana. Yaani walikuwa ni mabest friend ile ile. Baada ya pale kwenye kampeni za mwaka 2015 tena walikosanaga. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa kukosana kwenye kampeni. Ndio hicho kitu ambacho watu wanasema kwamba kila mmoja anataka kuwa juu ya mwenzie. Na watu wanasema sijui kwamba Wema ananyota sana, sijui Batuli ananyota sana, mimi hata sielewi. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuwa juu ya mwenzie. Na unavyojua kwamba wanasema kwamba mafahari wawili huwa hawaishi zizi moja. Kila mmoja akitaka kuwa juu ya mwenzie, ni nani ambaye atajishusha? Na hakuna anayekubali kujishusha. Basi ndio kuchambana kumekucha. Lakini point ya Batuli kumuita Wema fuvu, watu wamecomment sana. Nikasema si mbaya, naweza nikapata mawazo yako pia katika hili ambalo linaendelea. Lakini yote ni yote, inasemekana ni mpunga. Kwa mujibu wa watu wao wa karibu wanasema kwamba ni mpunga, kwa sababu hata niliona kuna siku Halima Yahaya alimchana Steve Nyerere akasema wewe sijui nini nini, mambo kama yote. Inavyoonekana mpunga ukitolewa, kuna baadhi ya watu kama hauwafikii hivi, unaishia kwa viongozi, na ndio maana wao wameamua kujiita viongozi wa akiba. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana kiukweli, stories zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa makubwa, hatari, full kuchambana. Watu wanasema kwamba tunatamani kampeni zisiishe ili tuendelee kuona, je, watakutanishwa tena pamoja au itakuwaje? Wema alipatanishwa na Aunty Ezekiel wakawa peaceful, Wema akapatanishwa na Kajala Masanja wamekuwa peaceful, na kama ambavyo tunaona kwenye kampeni wanaongozana vizuri, wanacheka na kufurahi. Sasa Wema tena amekuja kutofautiana na Batuli. Je, watapatanishwa tena kupitia Mama Ongea na Mwanao au itakuwa buyu buyu? Kwa sababu mpaka kufikia umuita binadamu mwenzio fuvu, hii hatari. Na kule kuisha kwa Wema ukiangalia na lile fuvu, Batuli kamaliza mambo yake. Kiukweli mtandaoni kumenoga. Sogea tu hapa kwenye YouTube channel yetu ili uweze kufahamu mengi. Najua kule utakutana nayo tu yamepostiwa, lakini ufafanuzi utapata hapa pekee. Hakuna sehemu nyingine ambapo utapata zaidi ya hapa katika YouTube channel yetu, ambapo tutakufafanulia, tutakuelezea kwa upana na undani zaidi ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na kimekuwa trending katika mitandao. Vipi kuhusiana na viongozi wa akiba? Lakini je, lile fuvu unalichukuliaje? Ndio story kubwa ambayo inaendelea kuzungumzika katika mitandao. Watu wanasema kimenuka, kimewaka, mambo yashakuwa mazito, hatari. Ila aisee, kuna vitu vingine waga vinafurahisha. Haya bwana, mimi sina mengi, drop comment yako and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kuwa na sisi. Asante kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.